Kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Singida, tutoe shukrani zetu za dhati kwa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima hii kubwa iliyotupa mkoa wa Singida kuwa mwenyeji wa maonyesho haya ya saba ya kitaifa ya programu na mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa niaba ya Wanasingida niseme asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Singida uko salama, wananchi wake wanaendelea na shughuli zao za kila siku za kujiletea maendeleo. Kwa hakika tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake anayoongoza ya awamu ya sita, kwani kama mkoa tumeendelea kufaidi matunda ya serikali hii. Mkoa wetu wa Singida umeshaweza kupokea zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.9 ambazo pesa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukizipanga tutafika Dar es Salaam, tutapita, tutaenda mpaka Zanzibar na bado hazitatosha, zitabaki. Na katika mwaka wa fedha ulioisha, Mamlaka ya Mapato Tanzania iliweza kukusanya mapato kwa asilimia 101.6 kwa lengo ambalo walipangiwa, lakini vivyo hivyo na halmashauri zetu kwa kutumia mapato ya ndani tuliweza kufanya vizuri kwa kukusanya pia asilimia 101. Haya yote yanatokana na uwekezaji mkubwa na uwezeshaji wa wananchi katika shughuli mbalimbali ambao ndio chanzo cha mapato hayo. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposema uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, sisi ni mashuhuda. Hapa umetoka kukuona burudani safi ya watoto wetu. Hawa ni watoto wanaotoka sekondari ya kata, sekondari yetu ya Isuna, halmashauri ya wilaya Ikungi, sekondari iliyoanzishwa 2006. Nakumbuka mwaka ambao nami niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Watoto hawa bila kuwekewa mazingira mazuri leo wasingeweza kuwa hivi, lakini kupitia programu hizi za uwezeshaji Wanasingida wameweza kufaidika na mifuko inayotolewa na wadau hawa, lakini kubwa mifuko ile ya asilimia 10 ngazi ya halmashauri. Katika kipindi cha miaka 3 tumeweza kutoa wastani wa shilingi za Kitanzania bilioni 3.5. Na sasa tunapoongea tayari kwenye akaunti za halmashauri tuna bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mheshimiwa, tunaposema uwezeshaji sisi wenyewe tumeushuhudia kwa macho, lakini tumesikia kupitia mabanda program mbalimbali na fedha za Mama Samia zilizoingia katika program kwa ajili ya kuwafikia wananchi wake wa Tanzania, hususan wana Singida.